Kumekuwa kuna story nyingi ambazo zinakuwa zinatokea tokea, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanachambana chambana sana, hasa katika mtandao wa Instagram. Umekuwa ni mtandao ambao kila mtu anaweza kujiachia kwa chochote ambacho anaamua kukiachia. Sasa tunajua kabisa kwamba kulikuwa kuna beef la Maimartha pamoja na Dida, au sio? Maimartha kuna vitu ambavyo alikuwa ameviongea vikimhusu Dida. Sasa Dida naye akaja akashuka na ujumbe mrefu sana kwenye Instagram yake. Nitasomea kwa ufupi ujumbe huu ambao alikuwa ameandika Dida, ambao ukimdirect moja kwa moja Maimartha. Aliandika, kwako Maimartha, unanijua vizuri tena haswa, sinaga nidhamu ya uoga kabisa. Kwa kiufupi, hata wewe ulikuwa na wanaume za watu, sawa, usijifanye wewe umekamilika sana. Basi huna ushahidi kwamba huyo dada wa watu apewi matunzo. My dear, chamba chamba uwezavyo, unavyoweza sema, unavyoweza bwana, wewe viseme tu. Ndiko niko naye na ninajua hajawahi kunipenda kwenye maisha yako. Unacheka na mimi kiunafiki ili tu nikuone ni mzuri. Jijue na wewe una machafu yako kama yote, ila sababu mimi kuongea umenitag, basi nitaongea. Kunitajataja jina langu iwe mwanzo na mwisho, na sitokaa nikusikilize tena kwa sasa hivi. Huo ni baadhi tu ya maneno ambayo alikuwa ameandika, lakini pia ukipita kwenye Instagram yake Dida, ameshuka na ujumbe mrefu sana kwenye Instagram yake ile pale.